Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji wa runinga ya Citizen. Tunaendelea na mjadala wetu siku hii ya leo. Hii leo tukizamia maswala yanayofungamana na riadha nchini, na hapa nilipo nipo eneo ambalo linajulikana kama Nyaura, eneo bunge la Nyaribari Chache, kaunti ya Kisii, ambapo ninaungana na mmoja wa wanariadha tajika humu nchini anayejulikana kama Irene Mogaka. Ni mwanariadha ambaye ameshinda taji kadha wa kadha nchini na vile vile katika mataifa ya ughaibuni, na mara ya mwisho kushiriki ama amekuwa taji ambalo alipata kubwa zaidi ni mnamo mwaka 2010 akiwa kule India, New Delhi. Nataka tu kuzungumza naye hii leo tukizungumza maswala ya riadha nchini. Karibu katika runinga ya Citizen. Hii leo tunazungumzia maswala ya riadha nchini. Je, wewe tuambie tu, tunaona uko na medali kadhaa na vikombe ambavyo umepata katika shughuli hii nzima. Hebu tuambie hali imekuwaje na ni vipi ambavyo sekta nzima ya riadha nchini inaweza endelezwa vizuri? Jina?
Kwa majina naitwa Irene Mogaka.
Nitakushikilia.
Mi ni mkimbiaji wa masafa marefu marathon. Nililetea Kenya medal ya silver in the year 2010 kule New Delhi, India. Sasa naona tunaendelea vizuri, isipokuwa ni huu mwaka ndio hatukufanya vizuri kule Budapest, lakini bado kuna wakati mzuri wa kuimprove kwa sababu wakiweka mikakati vizuri kama AK waweke muda wa kutosha, watu waingie kambi mapema, wajiandae vizuri, bado tutafanya vizuri kwa mbio zingine zijazo.
Labda ukijaribu kucompare wakati enzi zenu na wakati huu, tofauti iko wapi na ni vipi ambavyo sekta hii inaweza kuimarishwa vizuri?
Unajua wakati ule wetu mambo ya doping haikuwa juu sana, lakini ukikombea na wakati huu sasa doping imeenda juu, alafu unaona imekuwa watu wengi wamekuwa wakishikwa na madawa, alafu sasa ndio imekuwa kujiandaa sasa imekuwa ni vigumu. Sasa na mbio nayo imeadvance siku hizi mpaka wale wasungu tulikuwa tunafikiria tunawashinda, unajua wao pia wametrain kwa the next level. Sasa inaenda kuwa ngumu zaidi. Sisi kama Kenya tunafaa wanariadha wetu tujitahidi vilivyo, alafu officials hao wetu ambao ni AK watuandae vizuri, hasa wale chipukizi saa hii wanakuwa wawaandae mapema mapema kabisa, kwa sababu ukiona wanariadha wetu wanakimbia vizuri kwa individual races, lakini hizi za kuwakilisha Kenya hawako tena, kumaanisha malipo ya yenye wanalipwa na country si mazuri. Sasa Kenya ikianza kulipa wanariadha vizuri, watajiandalia hii ya kuwakilisha nchi vizuri, alafu tutapata more medals in future.
Alafu tumekuwa tukiona jinsi ambavyo wale wakuu kutoka AK wamekuwa wakizungumza hapo studioni. Labda ungependa labda kuzungumza na wale maafisa wa AK wazingatie masuala kama gani, alafu pia kuzungumzia swala nzima kuhusu jinsi ya kukidhi mahitaji ya wanariadha nchini. Unaona kila kitu kishwari wakati huu?
Si vile kuna vile wanafaa kupanga hasa hata kama sasa hapa Kisii kwetu, niongelelee Kisii kwa sababu ndio ninakaa. Si tunakuanga na ofisi za michezo, wanafaa kuweka pesa ya kutosha kwa kama counties hivi, ndio kila county ikileta wakimbiaji wake wenye wametrainiwa vizuri, wataweza kufanya sasa mbio iende kwa level ingine nzuri.
Alafu kuna labda mwenye anataka kujua mpaka sasa bado unashiriki riadha na labda ni nini ambacho labda ilisababisha wewe ku slow down kidogo?
Mimi after kukimbia Commonwealth Games 2010 nikaleta silver, nilipata challenge immediately after hiyo championship, nilirudi nikakuwa mgonjwa, lakini sikupata usaidizi wowote kwa wakubwa wa riadha. Hakuna mtu yeyote alijihusisha kunisaidia, ndio nikafanya nikarudi chini. Na hata baada ya kutaka kurudi nilifika nikaenda maternity leave after hii msimu wa corona. After kutoka maternity leave nikatrain nikakuwa sawa, baadaye nikapata accident. After hiyo accident ndio nikaenda chini kabisa, alafu tena ndio nimerudi pole pole.
Naam. Asante sana. Ulivyosikia hapo Rashid, tumekuwa tukizungumza na Irene Mogaka ambaye pia ni mwanariadha tajika tu humu nchini, akizungumzia tu kuhusu masuala yanayofungamana na mchezo huo nchini, akisema kwamba ipo haja wakuu wa AK waweze pia kuingilia masuala ya wanariadha.
ili waweze pia kuimarisha sekta hiyo nzima. Itakumbuka kwamba ni kaunti ya Kisii ambapo pia kina Mary Moraa, kina wale ambao pia ni wanariadha tajika wamekuwa wakitoka katika kaunti hii, na wangependa tu kuona pia wale wakuu wa AK kuzuru maeneo mbalimbali ili kupata talanta ya wale ambao ni wanariadha chipukizi na vile vile kushughulikia maslahi yao ili kuimarisha riadha humu nchini. Kwa hivyo tutaachia hapo, kwako tena studioni Rashid.
Naam, shukran sana Crispin. Kuna mengi yamezungumzwa, nataka tuelekee Samburu na Narok, lakini baada ya dakika moja kuna swali naweza kuuliza rais wa shirikisho ni kwamba tuna wanariadha tunawaleta hapa kutoka nje ambao tunawapa nafasi. Wanariadha wa kigeni wanakuja kufanya mazoezi. Kuna Waganda pia wanafanya mazoezi hapa. Na baadaye hapa Bungei kwa anasema hoja, wakati mwingine tukifanya nao mazoezi wanajua mbinu zetu. Mbona tunalazimisha wafanye mazoezi na wanariadha wetu kwa pamoja? Tusiwakataze kuja, lakini mbona wanafanya mazoezi kwa pamoja na wanariadha wetu?
Asante sana kwa hiyo maswali hiyo, lakini wacha nipambanushe kwanza kitu moja ambaye imetokea kwa safari mingi hapa kwa hii maongeo hii, mambo ya period, ile time ya wanariadha kwenda kwa camp. Marathoners wanaingia kwa camp a minimum of 3 months minimum. So lazima tutofautishe hiyo na ile ambayo ni ya track and field. Ile ya track and field ambayo tulipeleka kwa camp walienda mwezi mmoja. Lakini marathoners walikuwa kwa mwezi 3 ya kujitayarisha. So ndio huyo mwanariadha huyo anasema hiyo ni kawaida hiyo.
Standard hiyo.
3 months, 4 months, kitu namna hiyo. Haya mambo ya wageni ambayo wanakuja hapa. Unajua ya kwamba wanariadha wetu wa saa ile wanaenda kukimbia huko ng'ambo, hata sio ile championship, kama wanaenda kukimbia either Diamond League au sasa siku hizi kuna ingine inaitwa the Continental Tour na vitu kama hiyo, na half marathon and so forth and so on. Pia wanaingia kwa kambi zingine huko. So unaona ni kama exchange program. Kwa sababu ukikataza watu kuingia hapa na wako saa ile wanaenda huko, wataenda kukimbilia kufanyia
Sasa si hatukatazi waje, lakini mbona tufanye mazoezi nao pamoja?
haina shida. Mwanariadha ni mwanariadha. Inategemea sasa ile tactics ambayo mwanariadha anaweza wanaenda kutumia huko.
Aha.
Kama sasa uliuliza mambo ya 10,000 ambaye wakati hii
Aha. Tumeipoteza kutoka mwaka 2000 na
na ni kweli hiyo sisi hatukatai, lakini angalia ile mpango ambaye tuko nayo kwa wakati huu, wakati ambaye tumekuwa Budapest, Cheptegei kutoka Uganda alishinda. Nani alikuwa namba mbili? Namba mbili alikuwa mchezaji wetu wa Kenya kwa 10,000. So unaona namna taratibu tunakaribia huko taratibu polepole ambayo tunaenda.
mnaikaribia.
Namna nilikueleza ya kwamba tumekuwa na shida hapo mbele hapo kidogo, mambo ya COVID, mambo ya dawa na nini, lakini unaona namna tunakaribia. Ukitaka pia kuona mambo ya Budapest ilikuwa ni shida gani, ndio watu waelewe. Tusome gazeti ya leo kwa sababu kuna wanariadha wawili ambao wamekuwa interviewed. Wanjiru kwa marathon wanawake. She had the best time kwa sababu alishinda huko Tokyo this year in February 2:18:28. She had and she was the leading in the world at that time. So hata kuja kwa team tulichukua ambaye team ambaye ilikuwa juu sana. So Wanjiru alikuwa huko na ameongea leo kwa gazeti ya leo. Na akasema ilikuwa sababu alipoteza kwa sababu ya ile hewa ambaye heat ilikuwa mingi sana. Kuna pia huyu kijana alikuwa anakimbia 5000 meters. Amesema exactly the same. Sasa unaona kuna moja wa marathon, kuna moja wa track and field. Na both of them hao na hao ndio walikuwa huko wakikimbia. Wamesema kwa sababu gani ilitokea hiyo. Haya, kwa sababu ya hii sasa ya wageni ambao wanakuja, hakuna shida kukaribisha wageni, lakini kama wanakuja kutusoma, si hata sisi tuwasome.
Sema kitu. Rais Jackson tu anasema kama tunasema wanatusoma, mbona sisi tusiwasome tukifika tukashindana nao? Samburu, Narok, Nakuru, Machakos, ndugu zetu pia wameweza kuchangia kwa maana nataka tuweze kuwachukua kwa mpigo wote sehemu nne. Tukirudi niweze kuwapa nafasi kina Bungei na rais wetu wazidi kuchangia kuhusiana na hilo.
Asante sana Rashid Abdalla. Tunakuja moja kwa moja toka gatuzi la Samburu kudadavua swala zima kuhusiana na maswala ya riadha. Jinsi gani riadha inaendelea humu nchini? Je, viwango vya riadha vimeshushwa? Hadhi ya taifa hili kuhusiana na maswala ya riadha imeshushwa ama yepi yamekwenda mrama? Kipi ambacho kinapelekea kudidimia kwa hadhi hii? Tunasema na mkurugenzi wa michezo katika kaunti hii, Matthew Lesiampe, kuweka wazi mbona kaunti hii haionekani katika ramani ya masuala ya riadha taifa hili.
Asante sana Barasa. Kwa majina ni Matthew Lesiambe, Director wa Sports Samburu County na pia aliyekuwa mkimbiaji hapo zama. Kwa machache tu, wacha ningesema kwamba Samburu County, hasa wanariadha kutoka kaunti hii ya Samburu wamekuwa wakifanya vyema. Ni kwa sasa tu labda imedidimia kiasi, na kuna sababu kadha kutokana na hali ya kutokuwa na usalama na pia hali ya maisha, kwa vile unaona maisha vile imewasukuma wananchi, hata unakuta vijana wangu wale nimeweka kwenye camp wameanza kutoweka. Kwa hivyo tulikuwa na mpango kama Samburu County na tuko na vijana 12 ambaye tumeweka kambi ya Iten na huwa tunawashughulikia na mara nyingi wanafanya vyema. Na jambo langu la kufurahisha kwamba ambaye huyu kijana ameshinda 10,000 meters ambaye alichukua nafasi ya pili anaitwa Daniel Ebenyo. Ebenyo anatoka Baragoi na anatoka hii county. Kwa hivyo wakati unasema Samburu imedidimia, angalau hata tuna furaha. Ebenyo ametoka huku, ni hivi majuzi tu amehamia hapa Rumuruti, ni jirani tu hapa karibu.
Kwa nini akakimbia kaunti hii akaenda Laikipia?
Kijana huyu miaka 10 iliyopita walikuwa wanatoka katika familia ambaye ni maskini, na pia Baragoi kulikuwa na hii hali ya usalama, na kwa sasa Ebenyo ameamua kutrain vijana kutoka nyumbani na tunashirikiana na yeye. Kwa ufupi, hapa nchini Kenya nakumbuka wakati wetu tulikuwa na nidhamu. Kwa sasa nidhamu imeteremka sana kwa vijana, na wakati wetu hatukukuwa na dawa za kuongeza nguvu, lakini kwa sasa ni kama hata coaches kutoka nje wanauza, na vijana wengi wanatumia hiyo dawa, wanapata pesa kwa ufupi na hawadumu kwenye mbio. Wakati mmoja nakumbuka Moses Kiptanui alikuwa anashikilia rekodi ya mita 3000 kuruka viunzi. Ameshikilia rekodi na amekimbia kwa muda wa miaka 12. Tuangalie Eliud Kipchoge. Amekimbia zaidi ya miaka 19 sasa, kwa sababu ametia nidhamu na hajawahi kutumia haya madawa.
Tunaangalia hata kuna sijui anaitwa Kipchoge, sijui anaitwa sijui Koech, kwa Uganda. Huyo kijana alienda pale hivi, serikali ya Uganda ikamkaribisha vizuri sana, ikampatia sijui eka 5 ya shamba, ikampatia V8 ya gari na akajengewa nyumba. So serikali yetu makosa yenye inafanya haitilii maanani kupatia vijana ile kama umeleta gold unafaa utambulike, na kama utambuliki si lazima uende ng'ambo ingine.
Asante. Kwa sababu ya muda, Rashid Abdalla, ni masuala ambayo wameweza kuibua hapa wadau hawa masuala ya riadha, maspoti, na kikubwa ambacho mkazi huu pia ameshikilia ni kwamba pana haja ya serikali kuhakikisha kwamba wanazuia uwezekano wa wanariadha kukimbilia mataifa mengine ama kukimbilia mataifa hayo, ili wakaweza kusalia nyumbani wakashiriki mbio hizi na kuletea taifa hili hadhi ya riadha sawa na michezo mingine. Kwako.
Naam, kwa miaka na mikaka taifa la Kenya limejulikana kwa kutoa wakimbiaji wazuri, wanariadha wale ambao wamekuwa wakiwakilisha taifa hili, lakini katika mbio zilizokamilika tarehe 20 mwezi wa 9, mwezi wa 8 samahani, tumeona taifa hili likifanya visivyo au kando na matarajio ya Kenya. Lakini moja kwa moja nitakuwa nikizungumza na yule ambaye ni mmoja wa maafisa wanaosimamia masuala ya riadha katika taifa hili, watuambie, pengine atuambie kaa taifa ni wapi tumeenda kombo, ni wapi hatujapata visivyo, tumepata visivyo, na pengine ni vipi tunaweza rekebisha. Njoo tu hapa hivi, pengine ukianza kwa kujitambulisha, tuambie wewe kama mwanariadha, wewe kama msimamizi wa riadha, masuala ya riadha katika taifa hili. Miaka zamani taifa la Kenya limejulikana duniani kote kama taifa moja ambalo limekuwa likitoa wanariadha wale shupavu, lakini tukiangalia kwamba zile mbio zilizokamilika, tuseme tu kwamba wiki moja au chini ya wiki moja katika taifa hilo, pengine hatujafanya visivyo, tumefanya visivyo. Unafikia tatizo liko wapi?
Mimi sioni kama tumefanya mbaya. Ukiweka if you put in mind we have improved kutoka World Championship ile ilikuwa Oregon, Ukiangalia vile wanariadha wamefanya mwaka huu, there was very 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 great improvement. Lakini ile kitu imeenda juu duniani mzima ni competition levels have gone very high in all countries. Tena kitu wa Kenya wanafaa wajue, watu wengi wengi sana wanafanya mazoezi katika hii nchi ya Kenya. Kama ule Jacob wa Norway ni mtu anafanya mazoezi hapa, na wamepima style zetu zote tunatumia, watu wengi wamejua. Lakini mimi naona kama tumefanya mzuri mwaka huu because we have improved kutoka kwa mambo ya Oregon na hii ya Budapest tumefanya kulingana rating mambo ya world champion.
Hebu pengine tukirudi katika kaunti ya Nakuru, tuliona miaka 4-5 iliyopita yule Faith Kipyegon ambaye ametuletea amekuwa mmoja kwa wale ambao wamefanya vizuri katika mashindano aliyoisha. Ni mkazi wa Nakuru, tukizungumzia eneo la Keringet. Ni kwa nini pengine kaunti hatuwezi tengeneza Faith mwingine pasipo huyu akiondoka tupate mwingine? Pengine nafikia tatizo liko wapi? Kwa sababu tangu Faith aende hatuna mtu mwingine.
Hiyo si ukweli hasa. Kutoka Faith aende tumekuwa na wakimbiaji kama Purity Chepkurui who ran in the World Championship 1500 meters and she had a personal best. Mwingine ni Jacqueline Kipkoech ambaye alikimbia 3000 steeplechase and she was in position 5, and you will remember Jacqueline hakukuwa alikuwa na injury kidogo. Pia tulikuwa huko na Penina Mutisya, wote hao kutoka Nakuru, alikuwa akimbia 800, lakini there were technicalities, she was not fielded.
Haya basi, ulisikia huyo ni afisa au katibu kwa jina David Atiti samahani, akizungumza nasi na kutuambia pengine mahali tulipokaa pengine taifa kwa swala nzima la ukimbiaji au wanariadha katika taifa hili, akituambia kwamba ipo nafasi na bado tunawalewa kujivunia, pengine siku za uzoni tutakuwa na akina Faith Kipyegon wengi kutoka kaunti ya Nakuru, tukizungumzia swala nzima la wanaspoti ambapo tumekuwa tukizungumza naye hapa hivi. Basi nitakuwa nikikurejesha kwako studio, mie Evan Sasiba.
Kenya ni nchi inayojulikana kwa umaarufu wake katika spoti, lakini kufuatia matokeo duni huko Budapest, Wakenya macho vinywa wazi, na haya ni baadhi ya maoni yao.
Naitwa Franklin Wamala Simiyu. Upande wa sports naona yule anasimamia sports hayuko serious, kwa sababu inafaa sports ziangaliwe sana, particularly unawaconsider maneno ya venye tu yani set, yani unawaconsider sana, alafu tena kuwaconsider venye ile tu kukaa kusafiri kwe, yani unawapanga mapema, wapangwe mapema, wakuwe na enough practice. Alafu the second thing, waconsider pia cheering squad. You can do well with the cheering squad. Hamwezi enda tu pale mparticipate, unaangalia huku mashabiki wanashabikia watu wengine, timu zingine, na nyinyi mko tu lonely. Loneliness ndio inatumaliza, alafu na seriousness. Hatuna seriousness kwa hiyo sports. So mtu anaenda ni kama anafosiwa. Sasa anaenda tu kwa sababu anaenda, lakini we have no seriousness.
Mimi kwa majina naitwa Wilfred Obiero, mimi ni mkaaji wa Narok County. Ile kulingana na jinsi ambavyo nimeona watu wanafaa wakaishwe chini ndio waweze kuulizwa shida ni nini, sababu unaweza kuta hata mtu anakimbia na apati mshahara kulingana na jinsi ambavyo ameng'ang'ana pale kwa uwanja, labda hata hizi vyakula pia ni kama ziko chini, so nafaa waziri wa upande hiyo pia ashughulike kikamilifu ndio waweze kufanya kunawiri kulingana na jinsi ambavyo inastahili.
Nasema ni mzuri sana na tena kwa kukutana na watu ya Citizen kwa hii mchezo, kuna watu wachezaji wazuri sana, lakini kwa sababu kuna vile watu wanachukua wale wengine, wanachukua wale wenye wako maarufu. Unaona, kuna watu wazuri ambao wanajua kucheza na wanaweza cheza mzuri, lakini hawapati chance pale mbele.
Hii ya kuchelewesha kusafiri ndio hata ina cause mambo mingi, kwa sababu ndio ninakuletea kama saa ile kusema pesa. Kama wanakuwa na pesa, kila kitu inakuwa sawa sawa, na ndio pesa kila kitu, juu hata hiyo kusafiri ni pesa. Ndio kama hii ingekuwa pesa ingekuweko, kila kitu ingekuwa haraka haraka. Kwa hivyo unaona vile wamedelay bila kwenda, lazima ikuwe ni pesa hii kwako.
Tuko na hitilafu kidogo, naona kama pande ya riadha wajatilia maanani haswa kwa mambo na upangilio. Je, kila kitu unataka, kama unataka uperform, kuna vile unataka ujipange mapema. So vile naona usafiri walichelewesha, sijui ni mambo na pesa. So haswa hiyo docket ya transport wanafaa kujaribu kuangalia kabisa, kama ni pesa waweke pesa. Unajua fedha ni kitu cha maana sana, ndio kama ni mpangilio kama huo wapange mapema. Players pia wanafaa kupata motivation in terms of, unajua kila kitu ukiwa motivated unakuwa na hiyo kutaka kufanya ile kitu sana. So wanafaa kuwa na hiyo motivation, kama ni kitu kama wawe na kitu kama allowances, vitu kama hizo.
Kutoka mjini Narok, jina langu ni Ruben Motochi.
Siku chache baada ya mbio za dunia zilizokuwa katika mji wa Budapest, Hungary kuisha na Kenya kujipatia medali tatu tu peke yake za dhahabu. Hii leo tuko hapa katika kiwanja cha Kenyatta Stadium mjini Machakos ambapo tuungana na wanariadha na wananchi watuelezee hisia zao kuhusu nini inafaa kufanywa ili Kenya wakati ujao ipate medali mingi.
Budapest makosa naweza sema ilitokea pande wa selection na favorism. Tukiona kama 800 meters, kuna mwanamke anatoka area hii yetu Machakos anaitwa Penina Mutisya, na hapa katika trials he perform well, but walipoenda Budapest sijui ilifanyika, sijui ni sababu ametoka Machakos ama hajatoka Uasin Gishu. Hiyo nataka tu AK watuelezee shida ilikuwa wapi. Tukuje pande wa marathon. Marathon team selections, you don't observe our talent. Unaona mtu anachaguliwa anasema hata kimbia, haezi weka nchi yake kwanza, anaweka tamani pesa kwanza. Anataka kushinda Chicago Marathon, lakini anataka kushinda World Championship medal. Na hiyo ni kitu pia wanariadha wetu wakuwe patriotic. Ukiitwa kwenye national team, kuja ukimbie, pesa itakuja baadaye.
Ni serikali hai motivate our athletes. Unapata allowance ziko chini sana ukikombea na wanariadha wa ile dunia zingine. For example, unapata kama Wilfred Yavi alienda Bahrain, yeye alipokimbia alipata pesa mingi, na hiyo motivation ya wanariadha wa Kenya, serikali inapaswa ikuje na package mzuri, tuseme kama Uganda ama nchi zingine, mwanariadha akishinda mbio anapatiwa nyumba, anapatiwa diplomatic passport, anapatiwa pesa mingi.
Unaweza pata maybe wanariadha fulani alipata kitu kama injury, na ukapata kama ni build up yake ama preparation yake imekuwa out of ile time yake alikuwa amefanya. Kwa maana lazima upitie katika pace run fulani, ndio ukienda kwa michezo unajua ile pace utaenda kutumia ndio hii, lakini kama ulikuwa na kitu kama injury inakuanga ni changamoto kurecover tena ndio kuja kufanya vizuri. So the other thing, na macoaches wenye walikuwa nao tuseme pia walijaribu. Juu mi najua maneno ya michezo vile inakuanga, siwezi sema ati maybe kuna kitu fulani ilifanyika hivi ama nini. Tuseme tu walijaribu, maybe next time to hope watakuja kufanya vizuri. Kama kuna makosa, najua sasa hiyo wamesoma makosa, mahali kulikuwa na makosa watarekebisha.
Hizo ni hisia kutoka kwa wanaspoti kutoka kaunti ya Machakos. Kwa nini Kenya haikujishindia medali mingi katika michezo iliyoisha katika mji wa Budapest kule Hungary? Kutoka kaunti ya Machakos nikiripotia Citizen, mimi ni Enoch Musui.